Kama hujaona ile unyama yenye Joyce amefanyiwa na watoto wake wawili, my friend. This is another day to tell you that ukisha divorce na ex ama useparate na ex wako, usiwahi itikia mkutane na yeye hata akikuita. Kama hujaona hii story iko hivi. Hapa wahusika tuko na Joyce Syombua Maua, kuna Shanice ni mtoto wake ambaye ako na 10 years, na kuna Prince ambaye ni Prince Michael ambaye ako na 5 years, mtoto wa Joyce. Alafu kuna bwanake ambaye ni Peter Mwaura Mugure. So Peter Mwaura Mugure alikuwa ameoa Joyce Syombua Maua, wakakuja wakadivorce na court ikaamua, si mnajua hizo vitu, ikaamua Joyce atakuwa anapewa pesa ya watoto ya upkeep kila mwezi, atakuwa anapewa 25,000 pesa ya watoto ya upkeep. He? Kumbuka Peter Mwaura Mugure ni mwanajeshi. So hii story ni ya 2019. Saa hii imejaa X, imejaa Facebook kila mahali. Ukienda tu uandike Peter Mwaura Mugure na Joyce Wambua Maua utaiona. We? So iko hivi. Yani nimeona hii story mpaka nikasweat guys. You see I'm sweating. Hii ni kusweat na sweat. We? Sasa Joyce Syombua Maua after wamedivorce na bwanake akapewa date na bwanake ambaye ni Peter Mwaura Mugure. Peter Mwaura Mugure anakaa pale nini? Anakaa pale Laikipia. Nimewambia ni mwanajeshi. Joyce Syombua Maua alikuwa anakaa pale Kayole. Joyce Syombua akaitiwa date kwa nyumba ya Peter Mwaura Mugure. Si ni bwanake, ni ex bwana. Akaenda na watoto. Juu alikuwa ameambiwa akuje na watoto. We guys, hey, hii story nimewambia ni ya 2019. So ilikuwa date 2019, 18th of October. That is when Joyce Maua ali kuvisit huyu Peter Mwaura pale Laikipia. Akaenda akamvisit. But guess what? Nimewaambia alimvisit date 25th. Ndio sasa date 26th October juu alienda kulala huko. Ndio sasa alitumwa Sayuni. Alitumwa Sayuni aje? Okay, Joyce Syombua Maua ako hapo kwa hiyo nyumba. Peter Mwaura Mugure na yeye akachukua watoto wake wakiwa wawili. Shanice akashikwa hii side na Prince hii side, akawapeleka kwa field wakaenda kucheza huko. Ni asubuhi asubuhi hivi. So akapeleka watoto alafu akarudi kwa nyumba. We, kurudi kwa nyumba anapata Joyce Syombua Maua akitoka bathroom. Joyce Syombua akanini? Joyce Syombua akamuuliza, hey, kwani watoto wako wapi? Umepeleka watoto wapi? Joyce Syombua akamwambia, sorry, Joyce Syombua akaambiwa na bwanake ambaye ni Peter Mwaura Mugure, akaambiwa nimewapeleka kule field, hata wanafurahia sana wanacheza huko. Aya, sasa kumbe huyu jamaa alikuwa anataka kuwamaliza wote mpaka watoto, ndio asikuwa analipa hiyo 25,000. We, wakati ambao Joyce Syombua kuna kale kakitu kana unapulizianga hivi ukitoka kuoga, si kumbuki kanaitwa aje. Ako hapo akijipulizia. Huyo jamaa kumbe alikuwa ameficha chuma nyuma ya wardrobe. Akaenda akachukua hiyo chuma akachapa Joyce. Joyce akitokea bathroom kuoga akiwa hapo sitting room, akamchapa na hiyo chuma kwa kichwa. Joyce akaanguka, akaanza kufanya macho hivi. Eish! Akamchapa tena, akaona hajakufa, akamchapa tena. Hey! Joyce bado anarusharusha miguu, akamchapa uso upate aonekani kama ni Joyce tena, akamchapa akamharibu uso, sasa akaisha kabisa.
After that akavuruta hiyo mwili kutoka sitting room akaipeleka wapi? Akaipeleka nini hapo bedroom. Na huyu Peter Mwaura Mugure niliwaambia ni mwanajeshi. After that akachukua simu ya Joyce Mugure. Niliwaambia Joyce Syombua Maua anakaa pale Kayole. Akachukua simu ya Joyce akapeleka kwa gari za Kayole, akaenda akaiachanisha hapo ndani ya gari na akatoka. Hiyo siku tu date 26 October. We Joyce aka, sorry, Peter Mwaura Mugure akaendea wale watoto kwa field. Kumbe alikuwa na, nimeona zinaitwa sedatives, madawa za kufanya kuna dawa zinawekangwa kwa juice ama kwa maji, yani unapata uko dizzy, you are just feeling sleepy, hakuna kitu unaona. So akaita watoto, eish, si sasa anapenda watoto wake, akawaekea juice. Shanice ni yeye alianza kukunywa. Shanice akamaliza yake, akaanza kufanya fanya hivi, Shanice akalala. Ka Prince nako kakaekewa, kakaanza kufanya fanya hivi, kakalala. Huyu jamaa hana utu kabisa. Akachukua Shanice akamweka kamba wapi na akamhang, akamtambariza, akamtuma Sayoni, akafuata mamake. Eish. Akachukua Prince akamweka kamba wapi na akamtuma kwa mahali mama na Shanice wako. Uwe. Guess what? Kuna jamaa alikuwa anafanya hapo kwa hiyo apartment, nimeona inaitwa kwa hiyo base. Anaitwa Collins Pamba. Collins Pamba akaitwa na huyu Peter Mwaura Mugure. Obvious, Peter Mwaura Mugure akiita Collins Pamba alimwambia, unajua iko aje, we fanya hivi, kuna deal nataka tuchape na wewe, kuna mili ziko pale, nataka unisaidie kubeba, twende tukazike na huko karibu na Nanyuki, alafu nitakupromote kazi. Obvious, wewe kama ni caretaker ukiambiwa hivyo na mwanajeshi utakataa. Juu hata anaweza kukupiga risasi anytime. So Collins Pamba akaitikia akamwambia ni sawa. So wakabeba zile mili wakaweka kwa gari, wakaenda kwa kina Joyce na Syombua ni huko Nanyuki, karibu na Nanyuki. Wakaenda wakachimba shimo moja, wakazika Shanice Syombua Maua, wakazika Prince na wakazika Shanice hapo. That is 26th October. Sasa watu juu Syombua walikuwa wanakaa Kayole, watu wa Kayole wakaenda kureport, oh, Joyce Syombua Maua is missing na watoto wake. Sasa story ikaenda viral. We guess what? Hey, vile story ilienda viral, sasa hii story ikajulikana. Mili ikaenda ikaonekana mahali iko. Sasa mili ikaenda ikafukuliwa. After mili kufukuliwa, Peter Mwaura Mugure akashikwa. After kushikwa pia Collins Pamba akashikwa. But guess what? Hey, Collins Pamba anasema vizuri, anaelezea vizuri vile mambo iko. Yaani yeye ni guilty. Akasema yes, mimi nilibeba mili nikapeleka wapi? Niliambiwa nikibeba mili mara yani nitapewa nini? Nitapromotiwa kazi. Na obvious angekataa juu huyu jamaa ni polisi. So yeye aliona afadhali aseme ukweli. Sasa ukweli ulikuja kujulikana date 15th of November 2019, na hiyo kitendo ilifanyika Oktoba. Si unaona mili hata ni kama zilikuwa zimeanza kunuka. Kumbuka wakati ambao Joyce Syombua alikuwa anachapwa, alichapwa mpaka akachapwa uso ukapata hawezi julikana kama ni yeye, but the kids walifanya kunyongwa, so you could realize huyu ni Shanice, huyu ni Prince. We. So guys, hii story imeuma kila mtu. Collins Pamba anasema hii kitendo ilifanyika, na yeye Peter Mwaura Mugure anasema hakufanya hivyo. So Wakenya wanauliza nani atawini hii kesi? Juu for once huyu Hakuna mtu alimuona akifanya hiyo kitendo, so maybe there is no evidence. Hii story imejaa kila mahali guys, mtaiona tu mkienda kwa X ama kwa Facebook mtaiona tu, ama kwa TikTok, imejaa kila mahali. So maoni yenu ni gani? Na before we go far, kindly guys, msiwahi kubali kurudiana tena na ex wako, ati amekuitia kachai mahali, amekwambia kuja unisalimie kwa nyumba, ama amekwambia twende vacation, usiwahi itikia. So guys, what do you think about it?